Mimi ni Amri Mwingwa wa Amri TV Online. Leo niko na Mheshimiwa Ramadhani Kuyugu. Mheshimiwa, naomba ujitambulishe kidogo waweze kufahamu.
Asante. Kwa jina mimi naitwa Ramadhan Nasoro Kuyugu, ndiye niliyekuwa mheshimiwa diwani wa kata ya Vibaoni Handeni Tanga.
Asante sana. Watu wakisikia Ramadhani Kuyugu ni mtu wa namna gani au ni nani? Wananchi wanahitaji kufahamu.
Ramadhani Kuyugu ni kijana ambaye amezaliwa wilaya ya Handeni hapa hapa Bomani ambayo ni hospitali ya kata ya Vibaoni, lakini nilisoma hadi darasa la saba nikaenda Advance Mbezi Beach mkoa wa Dar es Salaam, nikamaliza pale nikaenda Dodoma nikasoma degree yangu pale chuo cha walimu miaka 3, na baadaye nikarudi nyumbani kwa ajili ya kudeliver kwa watu wangu kile ambacho nimekipata kwa kipindi chote.
Ndio. Asante sana. Kisiasa una nafasi gani katika chama?
Siasa kwanza naishi nayo. Maisha yangu mengi ni siasa ambayo hasa ndio yamenipelekea leo kufika hapa. Lakini vile vile siasa yangu kubwa, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na nilianza siasa nikiwa na umri wa kutafakari ni chama gani bora na ni chama gani naweza kuwepo. Na baada ya kutafakari ilikuwa ni mwaka 2011 ndipo rasmi niliingia kwenye wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Lengo kubwa Amri TV Online imefika kwako ni kuhusu nafasi yako ya udiwani. Wewe ulikuwa diwani wa kata ya Vibaoni. Sasa wananchi walikupa dhamana.
Ndio.
Uliwezaje kupata nafasi ya udiwani katika kata ya Vibaoni?
Ni mchakato, lakini kama nilivyokuambia mimi ni kijana ambaye baada ya kutafuta elimu yangu yote niliamua kurudi. Mwalimu Nyerere alisema kwamba vijana wote ambao wanakwenda kugraduate katika vyuo mbalimbali wanatakiwa warudi nyumbani, wasing'ang'anie mijini, kuja kuwaletea kile walichovuna kwa watu wao. Kwa hiyo mimi ni mmoja wapo nilihamasika sana na hilo. Kwa hivyo baada ya kurudi nyumbani, ya kumaliza bachelor yangu ya education, nilirudi nyumbani, lakini kwa kipindi chote ambacho nilikwambia nilikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, niliamua pia wakati nasoma na kufanya shughuli zangu, lakini nilikuwa ni kijana ambaye natumikia Chama cha Mapinduzi na nikiwa chuoni.
Ukiwa chuoni? Ndio.
Kwa hiyo mwaka 2000 na nafikiri 2000 ilikuwa na 12, nikiwa pale mwaka wa kwanza chuo cha UDOM, nilishika hadi nafasi ya uongozi, mjumbe wa tawi la UDOM. Kwa tulifanya shughuli nyingi, na kipindi hicho alikuwa mlezi wetu aliyekuwa waziri wa viwanda na biashara kama na miundombinu kama sijakosea, kipindi kile alikuwa ni waziri Mark Mwandosya, ndiye alikuwa mlezi wetu akitulea kama tawi la wanachuo pale Dodoma, na tumefanya vizuri mpaka tumemaliza tukagraduate katika minajili ya chama, lakini vile vile na shule.
Ndio. Umesema safari yako ya kisiasa imeanzia tangu ukiwa shuleni, unapata elimu na nini na nini. Ni changamoto gani ambazo unasema sasa kiukweli kuna baadhi ya mambo yalikuwa yanafanya yanafifisha maendeleo yasiweze kupatikana kwa wakati na mpaka ukafikia kupata nafasi ya udiwani? Kwenye nafasi hizi huwa kuna changamoto nyingi. Mara nyingi sisi vijana tunaonekana ni watu ambao labda hatuwezi kuitumikia serikali, hatuwezi kuwatendea mambo mazuri wananchi. Wewe kama kijana uliwezaje kupata upenyo ukaipata ile fursa ya kutumikia nafasi yako ile?
Ni kweli ni ngumu sana kwa kijana ambaye hajajitambua, hana focus, hana malengo na hajui yupo kwa ajili gani, akaweza kufanya jambo ambalo amelidhamiria. Kwa hivyo kama nilivyokuambia, Chama cha Mapinduzi kina umoja wa vijana, na tunasema kauli mbiu ya umoja wa vijana ni kuoka, ni tanuri la kuoka wa viongozi wa baadaye.
La kuoka viongozi wa baadaye, okay?
Kwa hivyo kama umepitia pale, utakuwa umeokwa na utakuwa kiongozi mzuri sana.
Ndio.
Na unaokwa kwa namna gani? Unafundishwa uvumilivu, kujitolea, kuwa na adabu, kuwa na heshima, na lakini vile vile kuweza kujua kama kijana wa Chama cha Mapinduzi kazi yako ni nini na nafasi yako ni ipi.
Yeah.
Kwa hivyo mimi Nilifuzu vizuri huko. Na ndio maana baada ya kutoka chuo kikuu cha Dodoma kurudi nyumbani, nilijitambulisha katika ofisi ya wilaya, nikajitambulisha katika kata hadi tawi ambako nimefika. Na baadaye, baada ya kushiriki nafasi nyingi, nilikuwa mwenyekiti wa vijana wa kata ya Mdoe. Na sisemi dhambi, nilifanya vizuri.
Sawa.
Nilifanya vizuri kweli, mambo ambayo nilikuta pale, na katibu wangu alikuwa anaitwa Omari Mahamba, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pema peponi.
Amen.
Amenifunza vitu vingine ambavyo vyote hivyo vilikuwa ni katika kujitolea. Kwa mfano, tulikodi ofisi pale, tukilipa hela zetu za ofisini za mfukoni, kwa maana ya kuweza kung'alisha na kuvutia vijana wengine.
Ndio.
Hivyo ndivyo vitu ambavyo vimesababisha mimi niweze kuomba nafasi ile, na chama kikaniamini kwa niliyoyatenda, na wakasema nenda kwa wananchi, unaweza kuwasaidia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa professional wewe ni mwalimu, si ndivyo?
Ndio.
Hukufanya kazi za ualimu ukaenda kwenye siasa.
Ndio.
Ni kwa nini uliachana na haya mambo ya kufanya kazi za ualimu ukaenda kwenye siasa?
Unajua kila kitu ni kuvutika na kushawishika.
Ndio.
Role model wangu ambaye ametokea kunivutia sana enzi hizo naingia kwenye siasa ni kiongozi mmoja anaitwa Shaka Hamdu Shaka.
Naam.
Alipokuwa ni katibu mkuu wa vijana, nafikiri alikuwa ni makamu kipindi kile, ni kaimu, alikuwa ni kaimu nafikiri bado.
Wa vijana. Ndio.
Kwa hiyo kipindi chote cha uongozi wake na matamko yake nilikuwa nikifuatilia. Ni kati ya mtu ambaye nimejilinganisha naye kwamba mimi kama kijana na yeye anahamasisha vijana, basi na mimi natakiwa niingie kwenye mapambano bila kurudi nyuma.
Sawa sawa.
Kwa hivyo wakati nahamasika sasa kuangalia kwamba nimesomea ualimu, mimi ni mwalimu. Lakini je, nilisomea ualimu tu? Hapana. Nilikuwa katika umoja wa vijana kama tanuri, nalo limenioka najiona nimeiva. Kwa nini nisiingie kutumikia watu wangu katika ngazi ya udiwani na nikasimamia yale ambayo tunataka kwenye ilani yetu yatekelezwe, na ikawa mmojawapo ya kuenforce watu watekeleze.
Sawa sawa. Sawa sawa.
So nikahamasika sana kuingia katika siasa.
Kabla sijaja kwenye mafanikio, maana umesema kwamba uliingia na ukafanikiwa kufanya baadhi ya mambo makubwa. Je, ulishawahi kufanya kazi sehemu yoyote kwenye career yako ya ualimu? Ulishawahi kufanya kazi before? Wakati wote ulikuwa unajishughulisha na siasa?
Yeah. Na kama nilivyokuambia kwamba katika tanuri letu hili la vijana sehemu kubwa ni kujitolea.
Ndio? Ndio.
Tunataka uzalendo pale. Kwa hivyo mimi nilikuwa nikifanya kazi private school, nilikuwa nikipata kipato ambacho kinaniwezesha mimi kuendelea kuitumikia nafasi yangu ya uwenyekiti.
Sawa sawa.
Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba tunaweza kununua mashati mazuri, tunaweza kuitisha kikao tukanunua maji tukaweka pale, pengine kamati ya utekelezaji wakanywa, lakini unaweza ukachukua nauli ukaenda kuhudhuria mikutano mbalimbali, ni kupitia shughuli ambayo tunafanya ili tuweze kwenda vizuri kwenye chama.
Ndio, watu wakapata kidogo.
Na siku zote kwenye chama lazima uwe na shughuli ya kufanya, na ndio maana hata katika moja ya sifa ya kuchukua nafasi hizi za chama na ikiwemo hata ya udiwani, tunahitaji uwe na shughuli ya kufanya ili uweze kuitumikia vizuri nafasi yako ya kujitolea kama mzalendo, kama ambavyo imeandikwa pale na umekubaliana nayo.
Sawa sawa. Ndio. Asante sana. Ulipata nafasi ya udiwani. Je, ni mafanikio yapi? Maana kwa taarifa tulizonazo ni kwamba umefanya kazi kwa muda mfupi sana. Tunakuja hapo mbele, lakini ni mafanikio yapi uliyapata wewe kama kijana kwa nafasi yako, hasa kwa vijana kuleta mafanikio? Maana vijana huwa tunalalamika sana, kuna asilimia kwa ajili ya kukopesha vijana lakini hazitufikii. Wewe ulifanikisha mambo gani kwa upande wa vijana na mambo yanayohusu jamii, kuhusu huduma za kijamii na vitu kama hivyo?
Ni kweli ni jambo ambalo wakati mwingine huwezi ukaamini, ndugu mtangazaji.
Ndio.
Huwa wakati mwingine najiuliza, hivi yule diwani najionaga mimi nafsi yangu, halafu naona diwani ni watu wawili walikuwa tofauti.
Ndio.
Kwa hivyo hata mimi huwa najiuliza niliwezaje kufanya vitu ambavyo watu huwa wananiambia ndio wananikumbusha. Nilivyoacha udiwani wananikumbusha kwamba nimewahi kufanya vitu ambavyo mwenyewe nashangaa nilivifanyaje.
Sawa sawa.
Lakini yote hii ni ile moyo wa dhati wa kuweza kuitumikia nafasi na kuhakikisha kabisa nafasi ambayo Chama cha Mapinduzi wamekuamini nayo huendi kwenda kuwaangusha kama kijana.
Sawa sawa.
Kwa hivyo napoenda kusema naenda kusimamia 4% ambazo zinatolewa katika mapato ya asilimia, sorry, tunatoa 10% za kwa maana ndio walemavu, Wanawake na vijana.
Yes, 10%. Yes, asilimia kadhaa kwa wanawake, walemavu na vijana. Ndio.
Lazima ujue kwamba changamoto kubwa mpaka watu wangu hawafanikii kupata 10% ni nini. Kwa hiyo kikubwa nilichobaini, kwanza nikaona watu wangu wengi wanapata shida sana katika uundaji wa katiba.
Ndio.
Katiba ni jambo la uandishi ambalo linahitaji mtu ambaye yuko competent katika kusoma na kuandika.
Ndio.
Kwa hiyo cha kwanza nilichofanya ni kuandaa katiba mwenyewe katika soft copy na nikaipeleka katika maendeleo ya jamii na kuiangalia kwamba inafaa. Nikaenda kuiacha katika stationery ambayo ipo katika kata yangu, na baadhi ya barua nikazichukua nikaweka pale, na tukakubaliana gharama ya watu kuja kuprint tu.
Naam.
Watakapokuwa wanakuja aingize jina, malengo na vitu kadha wa kadha atakavyo edit, na watu wale kwenda kubadili ili watoke na katiba ambayo haitawasumbua watakapokwenda halmashauri.
Ilikuwa ni kubadili tu. Sawa sawa.
Na nilifanikiwa hivyo. Baada ya pale niliitisha mkutano, nikawaeleza, na vizuri zaidi sidhani kama imewahi kutokea, lakini mimi ni kati ya diwani ambaye nilitafuta ofisi. Diwani nilikuwa na ofisi yangu.
Naam.
Kwa hiyo walikuja pale watu wangu ambayo hawawezi kunifuata kwa sababu kwa nature ya mji wetu hapa unaweza kukuta ofisi ya mtendaji kata iko mbali kidogo, mwisho wa kata nyingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo niliamua kutafuta ofisi. Watu wangu walikuja pale, niliwaandikia mwenyewe katiba, nikawaelekeza namna ya maelekezo ya namna ya kwenda pale stationery, wakawa wanaprintiwa na wanapeleka katiba zikiwa safi zisizokuwa na kwenda na kurudishwa, kwa zikawahamasika wengi kuunda vikundi.
Sawa. Okay, na
Kwa ndugu mtangazaji, tumeunda vikundi takribani 10.
ambavyo vimepata mikopo.
Hivyo ni 10 vya kuunda.
Ndio.
Lakini nimefanikiwa kukopesha 5 kwa muda mfupi, kwa milioni 2, kingine milioni 2, milioni 2, milioni 1 na milioni 2.
Sawa. Okay, na vijana wote wanaendelea kufanya shughuli zao.
Alhamdulillah, tunashukuru, tunawatembelea na hakuna malalamiko yoyote, wanaendelea kutusifu.
Asante sana. Kweli kama ulivyoeleza kwamba kuna mafanikio mengi umeyapata katika nafasi yako ya udiwani, lakini katika kila mafanikio utakuwa na changamoto mbalimbali. Ni changamoto zipi kama umezipata wewe kama diwani katika kipindi chako chote ambacho ulikuwa ukifanyia kazi? Changamoto gani ambazo hizo hutazisahau, unasema hapa bwana, kwa kweli kuna changamoto 1 2 3 hizi, hapana, zimekliki kichwa changu?
Ni kweli kuna changamoto nyingi. Mfano tunasema tumeunda vikundi, tumewapa watu mikopo.
Ndio.
Lakini nakuja changamoto, watu wanataka mkopo, lakini namna ya kuunda kukaa vikundi kuunda hawataki, lakini wanasubiri wale wachache ambao wamejitolea, wakipata mikopo wanakuja wanasema wanapeana wenyewe mikopo, tangazo tujalisikia.
Okay.
Lakini vile vile tumeweza kutafuta eneo la zahanati. Kwa mji wetu sasa hivi hakukuwa na eneo lililotengwa la zahanati. Tumejaribu kutafuta eneo ambalo lilikuwa la TANROADS pale, kwa sema kwa Wachina kwa Mbombwele.
Ndio.
Tumelitafuta, tumefika hadi Tanga TANROADS, tumehangaika. Nilikuwa na mkurugenzi ambaye ameondoka hapa, Mr.
Ndio.
Haule, amenisaidia. Tumeandika mabarua mpaka tulipojibiwa kwamba tumekubali lile eneo, chukueni. Ilikuwa sio kazi rahisi, lakini kipindi chote cha kupanda shuka mpaka unakwenda kushirikisha watu jambo ambalo haliwahusu, nao ni changamoto kubwa.
Ndio.
Na ukifikiria unakwendaje Tanga kwa manager wa TANROADS kupeleka barua, unakwendaje kufanya kufuatilia.
Ndio.
Lakini vivyo tumefanikiwa mambo mengine kama kuchonga barabara. Nafikiri umeona nimechonga barabara takribani 7, lakini nimechonga barabara mpya kabisa ambayo haikuwepo ya Sasuku ya kilomita karibia 4 ipo kule.
Ndio. Ni kweli. Naam.
Lakini kuna mashamba na mazao ya watu. Unapokwenda kule kuna wanaotaka maendeleo, lakini wengine wanathamini mazao kwanza.
Kuliko maendeleo.
Unapokea wageni wengi wanalalamika, mheshimiwa, mimi miogo yangu, mheshimiwa, mahindi yangu, mheshimiwa, kwangu wamezidi, kwa fulani wameruka. Na wote lazima uwajibu vizuri na wao waridhike na wawe katika boti yako, mwende pamoja. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana, lakini nashukuru finally we made it.
Swali kubwa kwa wananchi, kama ulivyosema, ulipewa dhamana. Wananchi walikuamini wakakupa nafasi ya udiwani. Swali kubwa ambalo wananchi wanalo ni kwa nini uliamua kujiuzulu nafasi ya udiwani na ukaenda kuwa mtumishi wa umma?
Ni sawa, ni kweli. Nimetokea kuulizwa sana hilo swali na watu wamenihoji sana na wengine wameumia. Nimekutana na wamama wale ambao walikuwa wakinunua ndoo ya maji shilingi 100, tukaenda kule kuulizia, kuhoji, tukapambana, wakachota ndoo 3 shilingi 100. Wao wenyewe wakaita maji ya kifurushi ya Kuyugu. Wanasema jambo lile halipo tena, kwa nini uliamua kwenda huko? Ndugu mtangazaji, kwanza Tuiweke wazi hii. Unajua, unapokuwa na kiongozi ambaye ni mzuri, ambaye kwa mchujo wako umeona wewe ananifaa, lakini vile vile tarajia kwa uzuri wake anaweza ikatokea.